Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo kutoka Umoja wa Mataifa, mkurugenzi mkuu wa shirika la kimataifa la nguvu za atomic IAEA amefariki dunia. Matendo ya nchi nyingine yanayosababisha mabadiliko ya tabia nchi yanatuathiri sisi tusio na hatia, wamesema watu wa Msumbiji. Na mashinani tutakuwa nchini Tanzania. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Alhamis ya Julai 22 mwaka wa 2019. Karibu. Shirika la kimataifa la nguvu za atomiki IAEA leo Jumatatu ya tarehe 22 Julai 2019 limetangaza kwa masikitiko makubwa kifo cha mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Yukiya Amano. Grace Kaneiya na taarifa kamili.
Amano, raia wa Japan na mwanadiplomasia aliyekuwa na umri wa miaka 72, ameliongoza shirika la IAEA tangu mwaka 2009, na kabla ya kuwa mkurugenzi mkuu wa shirika hilo alifanya kazi katika utumishi wa umma wa kimataifa kwenye Umoja wa Mataifa katika vitengo mbalimbali. Mwanadiplomasia huyo wa miaka mingi alikuwa chachu kubwa ya majadiliano kuhusu nyuklia ya Iran mwaka 2015, ambapo mwafaka ulifikiwa baina ya Iran na Marekani uliojulikana kama mkakati wa pamoja wa hatua au JCPOA, ingawa mwaka jana Marekani iliamua kujiengua katika mwafaka huo. Mwenda zake huyo pia alishiriki katika mikutano mbalimbali ya kutathmini mikataba kuhusu kupinga uzalishaji wa nyuklia katika miaka aliyohudumu IAEA. Uongozi wa IAEA umesema kumpoteza Amano ni pigo kubwa, kwani alikuwa mchapakazi na aliyependa kazi yake kwa moyo wote. Uongozi huo umesema hivi karibuni aliandika barua ambayo angeiwasilisha kwa bodi ya magavana wa shirika hilo akitangaza uamuzi wake wa kutaka kujiuzulu, na sehemu ya barua hiyo inasema: katika kipindi cha miaka 10 iliyopita, shirika limeleta matokeo halisi ili kufikia lengo la atomiki kwa ajili ya amani na maendeleo, kutokana na msaada wa nchi wanachama na kujitolea kwa wafanyakazi wa shirika hili. Ninajivunia sana mafanikio yetu na ninawashukuru nchi wanachama na wafanyakazi wa shirika hili. Rambirambi zimekuwa zikitolewa na mashirika na watu mbalimbali kufuatia kifo hicho cha Bwana Amano. Rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa Maria Fernanda Espinosa kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika, nimesikitishwa sana na habari za kifo cha Bwana Yukiya Amano, mkurugenzi mkuu wa IAEA, ambaye alifanya kazi bila kuchoka kuchagiza dunia salama bila nyuklia. Wajibu wake asilani hautosahaulika. Natuma salamu zangu za rambirambi kwa familia yake na wafanyakazi wote wa IAEA. Naye mkurugenzi mtendaji wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya madawa na uhalifu UNODC Yuri Fedotov kupitia ukurasa wake wa Twitter ametuma salamu za rambirambi kwa familia ya Amano, marafiki na wafanyakazi wa IAEA akisema ilikuwa ni heshima kubwa kwangu kufanya naye kazi, daima atakumbukwa.
Miezi minne baada ya vimbunga viwili vikubwa kuipiga Msumbiji, WFP inadhihirisha kuwa gharama za mabadiliko ya tabia nchi ni mbaya. Tathmini ya chakula ya hivi karibuni inaonyesha kuwa watu milioni 1.6 wako hatarini kukosa chakula angalau kufikia mwezi Septemba mwaka huu wa 2019. Hata hivyo, WFP inajaribu kupambana na kupitia video yake mpya, shirika hilo linaonyesha hali halisi ili kuwachagiza wadau kunyosha mkono na kusaidia. Assumpta Massoi anasimulia.
Video hii mpya ya WFP inaanza na mji ulioathirika zaidi wa Beira na viunga vyake. Kimbunga kiliharibu hata magari yaliyoachwa nje ya makazi yaliyotelekezwa. Mlinda Guisado anajaribu kuokoa kile anachoweza kutoka katika nyumba yake ya zamani iliyoharibiwa katika kimbunga Idai nchini Msumbiji. Ana umri wa miaka 34 na ni mjane anayewalea watoto watatu pamoja na mama yake. Maafisa wa serikali wa eneo hilo wanasema nyumba yake ya zamani iko katika eneo la mafuriko, hivyo wamempatia kipande kidogo cha ardhi ili aishi na kulima katika makazi ya kuhifadhi waathirika wa mafuriko kilomita kadhaa kutoka katika eneo lake la awali.
De repente, ela ao descer assim, aquelas todas chapas saem.
Ghafla paa liliondoka na nyumba ikawa kama vile iko baharini. Kulikuwa na mawimbi ndani ya nyumba.
Quando saem aquelas chapas,
Katika kambi ya Bairro Unidade, video iliyopigwa kutoka angani inamwonyesha mwanaume mmoja Akisukuma pikipiki katika barabara iliyofurika maji baada tu ya kimbunga Idai kupiga mnamo mwezi Machi tarehe 14 mwaka huu 2019 na kuacha watu milioni 1.7 wakiwa katika uhitaji mkubwa wa chakula na hekta 400,000 za mazao zikikadiriwa kusombwa na mafuriko wiki chache tu kuelekea msimu wa mavuno kati ya mwezi Aprili na Mei. Kimbunga kiliharibu eneo la katikati mwa mji wa Beira. Nyumba nyingi na majengo bado hadi sasa hazina paa. Meya wa Beira Daviz Simango kutokea katika jengo la manispaa ya Beira anaonyesha majengo yaliyoharibiwa na kimbunga.
This is our reality.
Huu ndio uhalisia wetu. Watu sasa wanateseka, wanahitaji kujenga upya makazi yao.
People now are suffering. They need to rebuild their buildings.
Wengi wao hawana vipato vya kufanya hivyo.
Build their buildings. Most of them, they don't have resources to do that.
Meya Simango akizungumzia nchi zinazochangia katika mabadiliko ya tabia nchi anasema
They must change their attitude.
Wanatakiwa kubadili tabia zao.
They must understand that what is happening that side is also affecting we here, innocent people.
Wanatakiwa kuelewa kuwa kinachotokea katika upande wao kinatuathiri sisi hapa, watu wasio na hatia. Na sasa tunaomba rasilimali kutoka kwao ili kujijenga upya, lakini rasilimali hizo hazijatufikia bado.
And now we are applying from them resources to rebuild ourselves. And those resources are not taking place yet.
Kwa hivyo hawaelewi kuwa mabaya wanayoyafanya upande ule wanaua watu katika upande mwingine.
So they must understand that from what bad they are doing that side, they are killing people other side.
WFP inasambaza chakula kwa watu wasio na makazi ambao walipoteza makazi yao katika kimbunga Idai. Takribani familia 300 zinaishi katika kambi na zinapatiwa vipande vidogo vya ardhi kuzalisha chakula na wengi wameanzisha biashara zao.
Na leo mashinani tutasikia wito wa kijana kutoka Tanzania kwa vijana wenzake. Salia papo hapo.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Baada ya kuishi ukimbizini kwa zaidi ya miongo miwili, mshairi Bigoa Chuol kutoka Sudani Kusini ameamua kutumia kipaji chake kuhoji nini maana ya nyumbani na kwa wakimbizi nyumbani ni wapi. Basi kwa undani zaidi ungana na Flora Nducha.
My name is Bigoa. I am a writer, a poet.
Bigoa Chuol ni mshairi na mkimbizi, akisema yeye ni Msudani Kusini wa kurithi.
I am South Sudanese by heritage.
Kwa zaidi ya miongo miwili amekuwa akisafiri huku na kule na kisha kuishi ukimbizini. Kupitia talanta yake ya ushairi anahoji maana halisi ya nyumbani, hususan kwa wakimbizi kama yeye. Shairi lake Birthwater ni kionjo tu cha mgogoro unaogubika fikra zake kati ya asili yake alikozaliwa na anakoishi sasa, akijihisi ndiko nyumbani na ni sehemu ya jamii yake.
To the children whose birth water is broken by whizzing of shrapnel, this is our portion. It's called Birth Water, and it just sort of explores the experience of being South Sudanese and what that means, and having coming through as refugees and maybe being quite young and not understanding that, and perhaps not even being told that story.
Linaitwa Maji ya Kuzaliwa ni kutaka kubaini uzoefu wa kuwa Msudani Kusini na hii ina maana gani, na kwa yale niliyoyapitia kama mkimbizi na pengine katika umri mdogo na bila kuelewa na bila kuelezwa hadithi hiyo. Ninapoifikiria hili ni kama unaingia tena katika sakata jipya, katika vita vipya ambavyo ni mtihani mkubwa kabisa.
And when I think about it, it's almost like you enter a new chaos, you enter a new war that's quite subtle.
Bigoa Chuol mwenye umri wa miaka 28, yeye na familia yake walikimbia vita nchini Sudani Kusini akiwa mtoto, na amesikia hadithi ya jinsi mama yake alivyombeba kichwani akiwa ndani ya ndoo hadi katika nchi jirani ya Ethiopia ili kunusuru maisha yake. Kisha wakakimbilia Kenya, na alipotimiza umri wa miaka 11, kwa msaada wa mpango wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, yeye na familia yake walipelekwa nchi ya tatu, Australia, na huko akapata makazi ya kudumu hadi sasa ikiwa ni miaka 17. Kama mkimbizi, bado kwake fikra za wapi ni nyumbani imekuwa kitendawili.
When you have the experience of being uprooted and not really having a sense of being safe and settled,
Ukiwa umepitia madhila ya kufurushwa na vita na kutokuwa na hisia za usalama na utulivu, huwezi.
Huwezi haraka kubaini mizizi ya chimbuko lako.
You're not quick to really put your roots in the ground.
Kwa hiyo sijawahi kujihisi kama nimeondoka mahali kwa sababu sidhani kama nimekuwa nikipahisi ni nyumbani.
So I've never really felt like I've left a place because I don't think I've ever really felt it was home.
Vita vya Sudani Kusini vya wenyewe kwa wenyewe vimewalazimisha watu milioni 4 kukimbilia nchi jirani na wengine kuwa wakimbizi wa ndani, waathirika wakubwa wakiwa ni watoto na wanawake. Sasa Bigoa anatumai kusambaza ujumbe wa athari za vita kwa kila mkimbizi kupitia talanta yake ya ushairi.
They imagine home is such as soot. They imagine country is running. We now know refuge is both.
Na sasa ni mashinani, tutasikia wito wa kijana Hussein Melele, mratibu na mkurugenzi wa shirika la Mulika Tanzania linalohusika na kutoa mafunzo kwa vijana kupitia sanaa ikiwemo afya, elimu ya uraia na haki za binadamu.
Sasa hivi tukizungumzia watu kama kina Mwalimu Nyerere, kina Kwame Nkrumah, kina Mandela, hao wote walianza harakati zao za kutafuta maendeleo wakiwa vijana kama sisi. Kwa hiyo hakuna muda sahihi wa kuanza kupigania maendeleo kama sasa. Kwa ni nafasi ambayo tumepewa kutokana na kuwa vijana, basi kuweza kuitumia kwa njia chanya zaidi. Ujana ni muda wa mpito tu, unapita. Kwa hiyo tusipotumia vizuri, haitakuwa tu si haki kwa sisi kama vijana wenyewe, lakini hata kwa taifa letu na vizazi vijavyo. Tunazungumzia nchi nyingi ambazo zimeendelea duniani, asilimia kubwa ni vijana ndio wameleta maendeleo katika nchi hizo. Kwa hiyo nafasi ya sisi vijana wa Tanzania kuweza kuamka sasa, kuhakikisha kwamba tunapigania maendeleo ya nchi yetu na tunakuwa mstari wa mbele. Lakini pia kwa wadau wa serikali na wadau wa maendeleo, tusiishie tu kushirikisha vijana katika ule mlengo wa mwisho wa kuonyesha kwamba tumewashirikisha tukaishia hapo. Tuwashirikishe vijana kwa kuanzia katika ngazi ya kupanga mambo, katika ngazi ya utekelezaji na ngazi ya mwisho ya kufanya evaluation kwamba je, tulivyowashirikisha haya mambo yamefikiwa vipi, yana manufaa yapi? Sababu naamini vijana ndio asilimia kubwa, licha pia kwa asilimia kubwa ndio ambao wengi tunajua kwa uhalisi zaidi changamoto zetu ni zipi. Kwa kama hata kwa maana ya kuzitatua, naamini pia vijana tuko wabunifu na tuna ari kubwa kuweza kushiriki katika masuala hayo.
Shukran sana Hussein Melele kwa maoni hayo, na hadi hapo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka New York.